Naam, karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za KTN leo. Tukisonga mbele ni kwamba naibu rais na Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Fedha kupunguza kwa asilimia 50 fedha kwenye ofisi ya rais, naibu rais na waziri mwandamizi ambazo hazikaguliwi. Ingawa ni ofisi zote tatu ambazo fedha zitapunguzwa, ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua imeonekana kupata pigo zaidi, kwani fedha hizo zimepunguzwa kutoka bilioni 1.2 hadi 20 na fedha hizo kupelekwa kwa malipo ya kahawa na vita dhidi ya pombe haramu ambayo imekuwa ikiendelezwa na naibu rais. Yanajiri wakati kumekuwa na nipe nikupe kuhusiana na uhusiano wa Rais William Ruto na naibu wake. Daniel Kariuki anaarifu.
Masaibu yanayomwandama naibu rais Rigathi Gachagua hayatoweki wakati wote kwa sasa. Imebainika kuwa Rais William Ruto ameamuru kupunguzwa kwa fedha kwenye ofisi tatu chini ya ofisi ya rais, ofisi ya rais, ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua na ofisi ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Fedha zinazopunguzwa ni fedha ambazo hutolewa kwa ofisi hizo kwa mikakati mbalimbali na ambazo pia hazipigwi msasa, maarufu confidential vote. Rais ameelekeza fedha kwenye ofisi yake ya rais kupunguzwa hadi shilingi milioni 600 kutoka bilioni 1.4, kwenye ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua ikipunguzwa kutoka shilingi bilioni 1.2 hadi milioni 320, huku ofisi ya waziri mwandamizi ikipunguzwa kutoka milioni 300 hadi milioni 150. Ofisi ya mkuu wa umma Felix Kosgei itapokea shilingi milioni 40 kutoka milioni 100. Kulingana na katibu wa wizara ya fedha Daktari Chris Kiptoo, fedha hizi zitaelekezwa kwa masuala ya kahawa, vita dhidi ya pombe haramu na upanzi wa miti kote nchini. Itakumbukwa kuwa masuala ya kahawa na vita dhidi ya pombe haramu ni mojawapo ya masuala ambayo amekabidhiwa kibarua naibu rais Rigathi Gachagua kushughulikia. Hapo ndipo ambapo fedha hizi zimeelekezwa. Kulingana na duru ni kuwa rais ameelekeza wizara zingine kupunguza bajeti zao vile vile. Lakini kupunguzwa kwa fedha kwenye ofisi hizi, haswa ofisi ya naibu rais, wandani wa naibu rais wadai ni vita vya kisiasa kumhujumu, huku mahusiano kati ya rais na naibu rais yakisemekana kuzidi kutokota. Siku chache zilizopita, upande wa naibu rais na ule wa rais walihusika kwenye cheche za maneno kuhusiana na uhusiano wa wawili hao.
Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mpange siasa yenu na uongozi wenu.
Hatuwezi kusema mambo yetu ambaye tumekosana kidogo kidogo kwa mikutano ya hadhara, na ni mambo machache, pengine ni makosa dogo dogo, tunaweza yatatua tukiwa pamoja.
Je, kupunguzwa kwa fedha hizi ni kupunguza gharama ya matumizi serikalini au ni vita vya kisiasa? Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Na katika taarifa za usalama na utawala wa